Simu yenyewe iko silence. Mapenzi, madeni yanasumbua hii kichwa. Nani? Yanasumbua hii kichwa. Haya madeni ndo yamenichanganya kabisa. Nadaiwa kwa nyumba, kwa duka, Rastaman, nadaiwa mpaka kwa bucha. Haya madeni ndo yamenichanganya kabisa. Haya madeni yananifundisha uninja. Uliza kwa nini? Nafunga mlango kwa nje, naingia ndani kwa dirisha. Geto yenyewe ni kiza. Shit. Umeme yenyewe sijalipa. Nachukua simu nipigie Dazi ili afanye maarifa. Missed call ni shazi na message za Nafisa. Haya mapenzi ndio yamenichanganya kabisa.
Simu yako inadaiwa. Tafadhali ongeza salio ili kupiga simu. Sorry, you have insufficient.
Unajua kudaiwa? Nani, unajua kudaiwa? Mi udaiwa mpaka huwa nahisi kana nanuka madeni. Alafu makago kibao tu yako kwa watu rehani. Imagine vikoba wanitaki. Sako swalisha nishtaki. Sasa yenyewe niko chimbo, chimbo andaki. Hata nikitoka sasa nitapita wapi? Okay, kuna deni mi ulihamisha hamisha. Nilikopa Musa, nikalipa Isa. Kulipa Isa ilibidi tena kumkopa Musa. Kuepuka kero. Nilikopa Sara, nikalipa Karo. Oya, haya madeni ndo unipitisha machocho. Huwa na kesha silali kama vile koro koroni. Haya madeni yananichanganya jamani. Noma. Unajua noma ni nini hapo? Noma ni ile mkopo ya riba. Hiyo huongezeka kila baada ya siku 7. Amini usiamini, hii madeni haiwezi isha hata wakisamehe 770. Geto nina kitanda na shuka, benki wanataka mali isiyohamishika.
Unataka kukopa tena?
Uzuri najua dawa ya deni ni nini.
Sawa, tunajua dawa ya deni ni nini. Tuambie wewe utafanya nini.
Nataka niuze hii shairi nilipe hii madeni.
Umesema?
Nataka niuze hii shairi nilipe hii madeni.
Eh. Wewe msela vieushe kwa. Oya amani, wewe kama nenda katafute kazi